Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mkuu wa wilaya ya Iramba mkoani Singida Bwana Suleiman Mwenda amewahimiza viongozi mbalimbali kwenda katika ngazi za jamii kuhakikisha wanatoa elimu kuhusiana na swala la chanjo. Amesema hilo wakati alipokutana na viongozi wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kutoa maelekezo kuhusiana na chanjo ya polio pamoja na chanjo mbalimbali ambazo ni muhimu zinazoendelea hapa nchini.
Sasa nitoe maelekezo rasmi kwamba zoezi la chanjo, hasa hizi chanjo muhimu kwa magonjwa ambayo ni preventable, ziwe zinafika katika maeneo yote muhimu. Tufike tutoe elimu, lakini tutoe na chanjo. Kama kuna makongamano, kuna nini, yani kila tukio ambalo linaleta mkusanyiko wa watu. Watu wa idara ya afya, hakikisheni kwamba mnafika kwenye maeneo hayo, mnatoa elimu, lakini pia mnaenda na chanjo zenu kwa ajili ya kuweza kuwachanja watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo nitoe maagizo maalum kabisa kwa watu wa idara ya afya kuhakikisha kwamba wanatembelea na kwenda magereza kukagua kuna idadi ya watoto wangapi na kuhakikisha watoto hao wanapewa huduma zote wanazostahili za kiafya. Intended and targeted groups ambazo tunataka ziwafikie elimu hii inakuwa iwafikie, hasa elimu ya chanjo ambayo jamii yetu kwa kiwango kikubwa imeathirika na upotoshaji ama tamaduni. Leo hii mtoto akizaliwa, kwa sisi waliozaliwa vijijini kule, mtu anaamini zaidi akifunga mvuje na ilizi na nini kwamba hii ndio kinga kuliko kinga hizi za matone sijui na sindano na nini. Tukiweza kuwapa elimu hii itasaidia sana kupunguza vifo vya watoto hao.
Tulikuwa tunaomba kwa wakati ujao ingewezekana ukatolea hata kopi ili na sisi, kwa sababu tunaongoza taasisi, tukifika kule tunawasomea kwamba hiyo chanjo inahusu watoto tu au na watu wazima.
Lakini kwa siku ya leo tuliona kwa sababu ya muda ni mfupi tuweze kufanya kikao cha PHC kwa ajili ya kutoa uhabarisho. Na lengo la uhabarisho huu ni kwamba kila mjumbe wa PHC manake awe balozi kama tulivyofanya kwenye Uviko, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kuweza kutufanyia hamasa kwenye maeneo yetu. Na lengo la kampeni hii tutafanya nyumba kwa nyumba ikihusisha watoto ambao wanaozaliwa leo lakini wakiwa na chini ya miaka 5, manake miezi 59. Na lengo ni kuwapa kinga zaidi kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya ugonjwa huu wa polio. Na ugonjwa wa polio, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa, lakini kwa njia ya mdomo, unapita kwa njia ya mdomo, lakini ni kwamba mtu atakula kinyesi cha mtu ambaye anakuwa na maambukizi haya.
Concern yangu ipo kwenye yale maeneo ambayo viashiria vya maambukizi haya vinaonekana zaidi sana. Kama walivyotueleza ni kwamba ugonjwa huu unaambukizwa na kirusi ambacho kwa njia ya kukinywa, aidha kuinywa kupitia mdomoni, kunywa maji ambayo yamechafuliwa na vinyesi. Kuna maeneo ambayo watu wanajisaidia ovyo ovyo, hawajisaidii wengine kwenye vyoo, hasa maeneo ya machimboni na maeneo ya ziwani. Sasa nilitaka tuweke mkakati ambao tutaenda kushambulia zaidi katika maeneo yale, halafu na maeneo ya wafugaji.